Nimemuoa ndio angali nilikuwa mdogo.
Mm.
Nikasema acha nimuoe ndio nitulie tulie ndio tusaidiane na yeye moja mbili tatu.
Mhm.
Sasa kukakuja kukaanza kutokea na shida kwa nyumba. Alikuwa na mtoto mmoja
Mm.
kijana.
Mhm.
Sasa kukatokea kwa nyumba kelele, mara nikijaribu kuambia mtoto hata awache hizo, anaanza kusema na nashikia mtoto wake, mara sitaki huyo mtoto wake. Yaani shida ikaanza kutokea hapo.
Oh, yani yako anataka hata ukanye mtoto wake akifanya makosa.
Hakuwa anataka hivyo.
Mm.
Na nikijaribu kumwambia basi kama unaona mtoto atakuwa analeta shida basi mpeleke basi nyumbani wakae na mamangu basi labda ndio hiyo shida tuone kama inaweza isha.
Mm.
Hataki, anasema hawezi kaa mbali na mtoto wake. Nikimwambia basi wewe mwenyewe mrekebishe basi ndio hiyo makosa asirudie, juu mtoto unamrekebisha kutoka saa hii akikuwa mkubwa ndiye anajua hii kitu ni mbaya.
Mm.
Sasa naona ni kama namkazia maisha.
Mhm.
So ikaenda enda hivyo, nikajaribu napigia mama yake namwambia tunaenda hivi na hivi, mama yake ananiambia atamuongelesha, mara amwambii kitu, akaanza kusema namsengenye kwa mama yake.
Mhm. Mm.
Ndio siku moja nikawapanga vizuri, mi nikaenda kazi, kurudi jioni ndio nikapata hayuko.
Ukapata ameenda.
Nikapata ameenda, kujaribu kupiga simu kwao kuulizia kama ndiye ameenda huko,
Mm.
ndio mama mkwe akaanza kunitukana.
Mama mkwe alikuwa anakutusi kwani ulikuwa umemfanyia nini?
Alikuwa ananitusi, anaanza kusema mara nilichukua mtoto wake mbali niende kumgombanisha, niende kumtesa. Alienda akadanganya kwao ati hao kwa wanakula.
Mm.
Alienda akadanganya kwao maneno mingi mingi, ndio mama yake sasa na yeye akaamini iko hivyo, akaanza kumtusi.
Na wewe ulichukua msichana rasmi ama ilikuwa tu ni come we stay ndugu yangu?
Ilikuwa ni kama come to stay,
Kwa hivyo wewe ulikuwa umechukua msichana wenyewe na ndio maana mama mkwe alikuwa amekasirika.
lakini nilienda mpaka kwao,
Mm.
si ati tulikutana ama kwa simu ama online. Nilienda kwao tukaongea na wazazi wao, ndio nikamtoa kwa mikono ya wazazi wake.
Mm.
Hata kama sikuwa nimewapea kakitu, lakini nilienda kwao.
Ulienda tu mkono mtupu.
Nilinunua sukari tu, lakini haikuwa kikuu.